Soma majina ya grupu la maendeleo ambao wamechangia harakati katika Masjidi Istiqama hapa Lubaga. Tunaanza na mdau ambaye hakutaka jina litajwe, huyu ni mkazi wa Ndala, ametoa sadaka ya shilingi 10,000, 2,000.
2000.
Lakini pia tunaye bwana Muhammad Hamisi katoa shilingi 10,000 kwa ajili yake yeye na marehemu wazazi wake wawili. Huyu bwana ni wa Sweden. Kazi ya bwana nani? Bwana Shebe kumhamasisha huyu bwana Muhammad, hata kumuona hatujamuona wala hatumjui, lakini anajua sura zetu, anajua harakati zetu na anachangia kwa ajili ya wazazi wake. Mtu yuko Sweden anawekea sadaka jaria wazazi wao wapi? Shinyanga. Inshallah naye Mwenyezi Mungu ampe watoto wema watakayesimamia harakati zake akiwa naye kaondoka katika mgongo wa ardhi.
Amin ya Rabbi.
Lakini pia tunaye bwana Kapaya Kisesa wa Uzunguni ametoa shilingi 10,000. Farida Juma wa Ndala shilingi 2,000. Abu Rashid wa Sweden kwa kazi ya bwana Shebe naye katoa shilingi 5,000. Bwana Sefu Muhammad Sefu wa Dar es Salaam shilingi 5,000. Shebe mwenyewe Zamzam wa Zamzam katoa wa Sweden shilingi 5,000. Leo yupo Shinyanga, tunasema wa Shinyanga mjini kwa sababu yupo Shinyanga. Alipokuwa Sweden tunasema yupo wapi? Sweden. Ndio hizo huwa anatoa. Sasa usione mtu kutoa na kutokutoa kipi bora.
Kutoka.
Unataka kwa mtu yuko Sweden alete madola huko. Ah, hiyo hiyo 5,000. Inatosha sana. Kwa hiyo katika zile milioni 90 na ngapi zile? 96 na ya bwana Shebe Zamzam na ndio imekamilisha milioni 90 na ngapi? 96. Ni fedha nyingi, na kama singetoa hizo, maana hesabu ya 96 ingekuwa haipo. Tukianza kutoa zile 5,000 5,000 5,000 za watu wa Sweden wangapi wanachangia, utakuja kukuta ni malaki katika milioni ngapi? 90. Lakini tunaye Hajati Dhuriat Abedi wa Dar es Salaam shilingi 2,000. Tunaye Hajati Mwamvua Jilumbi wa Lubaga shilingi 10,000. Tunaye Hajati Tatu Simba wa ushirika shilingi 3,000. Tunaye Kurwa Mayombi wa Arusha shilingi yeye na marehemu wazazi wake shilingi 10,000. Tunaye bwana Yusuf Masudi Kitangili shilingi 2,000. Tunaye bwana Athmani Huseni Mshikamano Shinyanga shilingi 3,000 na Saidi Ali Sefu wa Majengo shilingi 5,000. Kwa hiyo grupu la maendeleo limechangia shilingi 74,000. Naomba orodha. Tunakuja sadaka kutoka misikitini. Tunaanza na Rahmani Bondeni shilingi 82,000.
Takbir.
Takwa Ndala shilingi 82,000.
Takbir.
Kadiria Ndala shilingi 82,000.
Takbir.
Istiqama Lubaga shilingi 90,000.
Takbir.
Mufti Simba shilingi 120,000.
Takbir.
Mumin Mwasele shilingi 70,000. Bado ngapi?
12.
12. Yupo bwana? Ametoka. Haya. Rahmani Mwalugoe shilingi 82,000.
Takbir.
Nurul Huda shilingi 82,000.
Takbir.
Ofisi ya kata shilingi 10,000.
Takbir.
Jumla ya fedha kutoka misikitini ni shilingi 690,000. Tunakuja kwa upande wa vitu vilivyonadiwa. Vitu vyote kwa ujumla wake siwezi kutaja, wote tumevishuhudia. Mnada tumepata shilingi 64,300, na hapa naona imetolewa 108,000. Hii sielewi, mbona mnanichanganyia mambo?
Malizia kwanza.
Halafu harambee ya kina baba na kina mama tumechanga shilingi 14,650. Kwa hiyo jumla ya fedha yote iliyokusanywa leo tunakabidhi Masjid Istiqama Lubaga shilingi 768,950. 768,950. Maelezo hapa mimi sina, aliyoandika tule nitakuja kuchanganya. Yana maelezo gani?
Zile wasiotimiza kama hivyo tunamdai Bwana Salmini 12,000.
Ehe.
Hapo kuna Rahmani walikuwa wanadai 50,000.
Hapa walikuwa wanadai hawa.
Wanaidai walikuwa
Ehe.
Na Kadiria shilingi kwa hiyo tumetoa katika hii tumetoa 108,000 kiporo cha huko.
58,000.
Sasa naamini simesikia, mmesikia tulikubaliana kwamba 82,000 kwa kila msikiti ni lazima, na siku usipokamilisha tukija kwenye zamu yako, baada unapewa tonge hili mkononi, kabla hujaliweka kinywani linakuja kufanya nini? Kwa hiyo katika 700,000 na ngapi?
768,900
768,900 na kadhaa hizo, imetoka hiyo 100,000 na ngapi kwa ajili ya kufidia mapungufu ya mapengo ambayo msikiti huu haukujaza katika awamu zilizotangulia.
na 8,000.
Inshallah, naomba nikabidhi. Mbona mnazira bwana, niondoke nazo? Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim.